Zamani sana, nadhani miaka ya 80, pale Zanzibar, tume ya mipango tulikuwa tunawaita mabingwa, lakini wataalamu walitoka Tanzania bara kuja kutufundisha jinsi ya kuplan pale Zanzibar. Bahati mbaya mmoja akafariki. Kwao wapi? Mbamba Bay. Basi sasa shughuli ilikuwa kumsafirisha kutoka Zanzibar Dar, haikuwa shughuli kubwa. Pamoja na kwamba wakati ule hakukuwa na maboti, lakini tuliweza kudindia. Ni shughuli ya wiki na ndio tunafika na maiti Mbamba Bay. Kwa hiyo fikiria situation itokee leo hii. Kama alikufa asubuhi Zanzibar, saa 10 tayari yuko Mbamba Bay, watu wanajitayarisha kuzika. So tunakotoka ndugu zangu ni mbali, na tulipofika sasa hivi ni pa kupigiwa mfano na kumshukuru Mungu kwamba tumefika. Ndugu zangu, tunafahamu na tumekuwa tukisema mara kadhaa kama nilivyosema wakati ule kwamba Tanzania tumewekwa pahali pazuri na Mwenyezi Mungu. Lakini uzuri wetu ni kwamba tuna ukanda mrefu wa bahari, tuna maziwa makubwa, mito mikubwa ambayo inatupa fursa kadhaa. Aidha, nchi yetu inapakana na zaidi ya nchi 6, 8 wanasema, ambazo zinategemea sana, hizo 6 zinategemea sana miundombinu yetu ya usafirishaji wa bidhaa za kwao kwenda na kutoka kwenye maeneo yao. Hivyo nataka kusisitiza kwamba fursa hii
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.